Getere ajiandae, atafuata, lakini Mheshimiwa Regina Ndege Qwaray ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ruksa yako hivi sasa. Kwanza kabisa nichukue fursa hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kuwa na hali ya uzima na afya, na hivi sasa nimesimama hapa ili nichangie Wizara ya Afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru Waziri Jenista pamoja na naibu wake Moleni. Mawaziri hao wanafanya kazi vizuri sana na wanaisimamia hii Wizara ya Afya hasa katika mahospitali yetu humu nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kuna baadhi ya mambo mengi humu mahospitalini yamepungua kweli na hii wizara jinsi inavyofanya kazi, lakini kuna baadhi ya mambo mengine bado yapo na yanaendelea kuwepo. Mheshimiwa Waziri, kwanza kabisa katika agenda yangu nataka nizungumzie kuhusu afya ya jamii. Afya ya jamii bado kabisa kuna baadhi ya mahospitali ukenda, hata kama unayo ile bima ya afya bado wanataka uwape na chenji kidogo, ndipo unapopata zile dawa. Kama si hivyo huwezi ukapata dawa. Maana ile bima ya afya wanasema mpaka hivi sasa hivi dawa zetu hazikizi kutokana na hii bima ya afya. Sasa kuna baadhi ya wananchi wetu humo nchini wanyonge wa maskini wana bima zao za kinyonge kabisa, wale ndo hawapati dawa kabisa. Utamwona mtu anatoka hospitali na unyonge, hana pesa kwenda kujihudumia, yale maradhi yanazidi kumuumiza. Kwa hivyo, waheshimiwa mawaziri, naishauri serikali hili suala la bima lisimamiwe na liweze kufanya kazi vizuri humu katika mahospitali yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuendelea, kuna tiba ya afya humu nchini, hasa tiba ya jamii. Tiba hii ya jamii wenzangu humu wameizungumzia. Kuna baadhi ya hospitali zile kubwa zinawatoa madaktari kwenda kupima afya ya jamii katika maeneo yetu humu nchini. Mimi nishukuru sana serikali yangu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yetu pia kule Zanzibar kwa kulisimamia hili la baadhi ya kwenda kuwapima afya ya jamii watu huko wanakokaa maeneo yao, kwa sababu wenzetu kule wanakaa wanafanya kazi zao, lakini kumbe wana maradhi ya ndani kwa ndani yanawaumiza, hawajui. Lakini inapokwenda kule afya ya jamii, wanapopimwa wanakundilikana na yale maradhi, hasa presha, sukari na baadhi ya maradhi mengine. Kwa hiyo mimi kwanza nishukuru fursa hii kwa kufanya hivi, wazidi kufanya vizuri ili hawa wananchi wawatoe kule nchini, kule nje, ili waweze kwenda kutibiwa katika hospitali zile. Na wanapogundulikana kama wana maradhi madogo madogo, basi kama pana dawa wanakuwa wanapewa dawa bure. Kwanza nishukuru sana katika serikali zetu hizi mbili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuendelea, kuna maradhi ya sukari, presha na shinikizo la damu. Maradhi haya naambiwa sio maradhi ya kuambukiza, lakini haya maradhi sugu. Baadhi ya maradhi haya wengine tulokuwa nayo humu, basi baadhi kama kipindi hichi cha baridi unapata tabu sana. Haya hayataki ufurahi, haya hayataki unune, hayataki baridi sana, hayataki joto sana. Haya maradhi ni maradhi sugu. Vyovyote unavyoishi maradhi haya, basi wewe utakuta na kusakili katika mwili. Lakini nashukuru kwamba kuna baadhi ya mahospitali ukenda unazikuta dawa, lakini kuna baadhi ya mahospitali mengine dawa wanakuwa hawana. Wale wananchi wetu kule wanapata tabu, wenye maradhi haya ya sukari na shinikizo la damu wanakuwa wanaathirika na wanarudi nyumbani, wengine wanafikia kufariki. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, na kuomba hili suala mlisimamie ili waweze hawa wananchi wetu waweze kwenda kutibiwa maradhi haya ya sukari, presha pamoja na shinikizo la damu. Maana baridi hii tena watu wanaanza kuganda damu mwilini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili ndilo ninaloliomba kwa hivi sasa hivi kuishauri serikali yangu ifanye kazi, wagonjwa wetu wa sukari na presha wajisikie wawe tayari kufanyiwa matibabu na wajione kwamba hivi sasa hivi niko afadhali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna baadhi ya hospitali, kuna nchi za wenzetu hawa umo nchini sana wanakuwa wanahudumia sana wake zao, wanahudumia sana wake zao hasa wanapokuwa wajawazito, wanawaendeleza wake zao mpaka wanafika kujifungua, wanawasimamia mpaka wanafika kwenda kujifungua kule hospitali, wanakwenda wale wanaume. Lakini hapa baadhi yetu hapa nchini hawana mambo hayo. Mtu akesha kumpiga mimba mtoto mwanamke, hata kama mkewe, basi hawezi kumshughulikia, anamuacha kama alivyo. Umefika muda, Mungu kamsalimu salama, anazaa, imekuwa pale basi. Lakini nakwambia Mheshimiwa Waziri, hili suala nalo vile vile lisimamiwe hapa nchini petu. Wanaume wapewe elimu waweze kwenda kuwasimamia wake zao, hasa wakati wa kwenda kujifungua. Yule mtoto anapotoka kwenye tumbo la yule mama, basi baba awepo pale amuone jinsi anavyoathirika yule mwanamke. Hizi imuingie imani ya kuweza kukaa na mkewe vizuri. Wanaume humu wanatutelekeza. Tunapochukua mimba hatuwezi kushughulikiwa na waume zetu, hata kama ile dawa basi hawezi. Ukimwambia mwangu mimi sina dawa, nisaidie nipate angalau hii dawa ya damu tu mwilini, anakwambia mimi pesa sina. Kwani umeenda shirikisha lile suala mle ndani? Kwa nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili lisimamieni, muweze kulifanyia kazi, wanawake waweze kuzaa vizuri na waume zao kule hospitali. Mheshimiwa Mwenyekiti, jengine la mwisho nalotaka kuzungumzia, kuna baadhi ya hospitali kuna maradhi, kuna kushirikishaji kwenye hatua za watoto. Watoto wetu humu nchini baadhi, hasa wale watoto wa njiti wale watoto wa njiti wakishazaliwa wale wanataka huduma nzuri sana. Ukifanya masara mtoto yule atakwenda na maji. Saa zote wao wakisha kuzaliwa wanakuwa wabovu watoto wale, hawawi wazima. Na ndo tunapoomba walelewe kule hospitali. Wanapolelewa kule hospitali, kama kwa baadhi ya miezi miwili mitatu, wakesha wale watoto wapewe wazee wao, uende naye nyumbani kwa kwenda kumfanyia huduma nyingine, pale inakuwa afadhali. Lakini mtoto njiti akesha kuzaliwa akipewa mzazi inakuwa shida, na hili ndio lilokuwepo. Hili ndio lilokuwepo. Mtu akishamzaa mtoto wake njiti anakaa wiki tu hospitali, na uko nyuma wanakaa zaidi ya miezi mitatu, akisha ndipo mtoto wake anapewa. Kwa hiyo nashauri nayo hii serikali lisimamie hili suala la watoto njiti, ili waweze na wao kupata uhai, waishi kama sisi wazee wao, waje wafanye kazi vizuri. Baada ya kusema hayo, naomba mkono hoja 100%. Asante sana Mheshimiwa Waziri, asante sana naibu naibu, asante sana mwenyekiti kwa ruhusa yako.
Asante sana Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji kwa mchango wako. Nilimwita Mheshimiwa Boniface Mwita Getere,